Well, shalom, shalom. Kwa majina ninaitwa Prophet Moses Richards, mtoto wa kiroho wa Nabii David Richard. Na niko hapa siku ya leo kushare jambo zuri na mtu mmoja ambalo Mungu amekuwa amenifunulia ni share na watu wake. Haleluya. Kuna kitu Wakristo wengi wanajiuliza sana kwamba je, maisha baada ya duniani yatakuwa vipi? Je, siku ambayo nitasimama mbele za Mungu ile siku ya hukumu kujibu niliishi vipi duniani, ile siku itakuwaje? Haleluya. Na niko hapa siku ya leo kukujibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu anayenena ndani yangu ni Roho Mtakatifu. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe, sijui vingi kama wewe, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha wote na tuko hapa kujifunza. Haleluya. Kitu cha kwanza unapaswa kujua kwamba Mungu hashughuliki na dhambi. Mungu ni pendo, hashughuliki sana na dhambi kwa sababu ndani yake hakuna dhambi. Haleluya. Hiyo usitegemee ile siku ya mwisho utaenda mbele za Mungu afu ataanza kuongea na wewe kila kitu kuhusu dhambi zako, kwa sababu hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ukiwa duniani. Anakuonya mapema kabla hujaondoka duniani ili uweze kukaa mbali na dhambi, ufe kwenye utakatifu na kwenda nyumbani kwenu mbinguni salama. Kwa ukifika mbele za Mungu siku ya hukumu, usidhani kwamba Mungu atakuwa anakuuliza kila dhambi, kwamba hii siku ulienda guest, uliua, hii siku sijui uliiba, hii siku ulisengenya mtu, juzi uliongea uongo. No. No. Focus ya Mungu haiko hapo. Kitacho kuhukumu ni nafsi yako mwenyewe. Nafsi yako itaongea mbele za Mungu yenyewe. Biblia inasema kwamba je, mnadhani kwamba Mungu anashindwa kumwinulia Ibrahimu watoto kwenye haya mawe? Maana yake mawe yana uhai. Kwa hiyo kila kitu kitaongea, kitakushuhudia kwamba wewe ni mtenda dhambi na ufai kwenda mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hatua zako ulizokuwa unapiga kwenda kufanya uovu zitaongea mbele za Mungu. Simu yako uliyokuwa unaitumia kuangalia video za uovu, kusengenya watu, simu yako itaongea, itatoa sauti, itaongea, itakushuhudia. Miguu uliyokuwa unaitumia kwenda kufanya uovu, miguu yako itaongea. Kila kiungo ambacho ulikuwa unakitumia kufanya uovu, iwe ni macho, iwe ni masikio, kitaongea mbele za Mungu kwamba Mungu, ilikuwa ni moja, mbili, tatu. Kama ulifanya uovu kwa macho, ni kwa masikio, kwa chochote, vitaongea. Kwa Mungu atashughulika na dhambi zako, ila wewe mwenyewe utajishuhudia, nafsi yako itajishuhudia. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema kwamba naongea ukweli, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwamba dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu. Maana yake angekuwa anasema uongo, dhamiri pia ilikuwa inamshuhudia. Lakini anasema dhamiri yake inamshuhudia ukweli kwa sababu anaongea ukweli na Roho Mtakatifu anamshuhudia, dhamiri yake iko sawa, iko sawa. Dhamiri ni nini? Dhamiri ni mtu wa ndani, ni nafsi yako. Kama umeshawahi kutenda dhambi au umewahi kumdanganya mtu, alafu kuna kitu ndani yako kinakwambia, umedanganya, hujafanya vizuri, umedanganya. Ile ndio dhamiri. Dhamiri inakuhukumu ndani yako. Haleluya. Umewahi kumkosea mtu mkaenda mahakamani, wewe ndio umekosea na wewe ukashinda kesi. Yaani wewe ndio umekosea na wewe ndio ukashinda kesi. Lakini ukifika nyumbani kwako kuna kitu kinakwambia ndani yako kwamba hujafanya haki, umetenda uovu. Ile ndio dhamiri yako na ile ndio itakushuhudia mbele za Mungu kwamba wewe ni mtenda dhambi na hufai kuingia mbinguni, au wewe ni mtu wa haki unafaa kuingia mbinguni na kuishi milele na Yesu Kristo na Mungu Baba na malaika zake wote. Haleluya. Nadhani mtu mmoja ananielewa. Najitahidi kuchambua chambua kwa kadri ninavyoweza ili uweze kunielewa vizuri na twende pamoja. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ile siku itakavyokuwa. Mungu atashughulika sana na dhambi zako, lakini kuna maswali ya msingi ambayo Mungu atasema na wewe. Kuna maswali ya msingi ambayo Mungu atakuuliza. Swali la kwanza, umetendea nini wokovu niliyokupa kwa kufa kwangu msalabani? Swali la kwanza, umetendea nini wokovu niliyokupa kwa kufa kwangu msalabani? Na hapa ndio watakamatwa watu ambao walimkataa Yesu. Hapa watakamatwa Wakristo ambao waliokoka lakini wakawa wanaendelea na maisha ya dhambi wakizani kwamba neema ipo tu, unatakiwa uokoke na uendelee kutenda dhambi. Kumbe sio sawa. Unaokoka na utahukumiwa kwa matendo yako. Ina maana ukishaokoka, mema unaendelea kuyatenda kwa uaminifu kwa Mungu na kutembea kwenye wokovu kwa uaminifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kazi unazozifanya, matunda yako ndio utahukumiwa kwa yale. Kuokoka peke yake haitoshi, ila ni mwendo wako na safari yako ya uaminifu kwa Mungu baada ya kuokoka ndio utahukumiwa kwa hivyo. Kwa swali la kwanza ni hilo: umetendea nini wokovu wangu niliokupa kwa kufa msalabani? You see? Swali la pili atakuuliza, je, nilikupa kusudi na mamlaka, umetendea nini hilo kusudi nililokupa na mamlaka niliyokupa? Hapa ndio tuna changamoto. Watu wengi hawajui kusudi lao. Ndani ya kusudi kuna mamlaka ambayo Mungu amekupa, na ndio kinachokufanya uwe tofauti na kila mwanadamu duniani. Je, umetendea nini kusudi lako na mamlaka niliyokupa? Nilikufa msalabani ukapata wokovu, umeutendea nini? Lakini mbali na hilo tu, nilikupa mamlaka baada ya mimi kupaa kwenda mbinguni. Biblia inasema kwamba alishuka mpaka chini kuzimu, akachukua funguo za mamlaka kwa adui. Haleluya! Alivyochukua funguo za mamlaka akatukabidhi, ambazo ziliachwa juu ya kanisa, ziliachwa kwa Mtume Petro. Yale funguo iliachwa kwenye mamlaka, iliachwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mpaka leo ipo juu ya kanisa. Wewe unayo, mimi ninayo funguo ya mamlaka. Ndio maana tunaweza tukamkanyaga adui katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuwekea mtu mkono, mtu akapona. Tunaweza kutamka neno na ikawa. Je, unajua kusudi lako? Je, unalitenda? Niko hapa kukwambia hayo tu rafiki yangu mpendwa. Mimi ninakupenda sana na ninakuombea sana sana sana. Kwa hiyo nadhani ni busara tujiulize haya maswali mawili tukiwa bado tuko duniani, tukiwa bado tuko hai. Tuishukie dhambi sana, lakini haya maswali mawili ya msingi ndio tujiulize kwamba je, wokovu ambao Yesu Kristo amenipa kwa kufa msalabani kwa kifo cha kikatili sana, ninautendea nini? Nitamjibu nini nikifika mbele za Kristo? Wokovu alionipa nimeufanyia kazi gani? Na swali la pili ni je, kusudi langu ninalitenda? Na mamlaka yake ndani aliyonipa ninaitumiaje? Kuna watu mnatumia mamlaka kulaani watu. Kuna watu mnatumia mamlaka mliopewa kuibia watu. Kuna watu mnatumia mamlaka kudanganya Wakristo na kuendelea kuwanyonya. Una karama, ni mtumishi, lakini unadanganya Wakristo na unajua kwamba unatumia mamlaka vibaya. Unajua kwamba shetani anakutumia. Unajua kwamba Roho Mtakatifu ameshakuacha na bado unajiita mtumishi wa Mungu. Hayo maswali mawili tuyatafakari, kwa sababu wote iwapo tuko ndani ya mwili bado tuna nafasi ya kutubu. Iwe ni mtumishi, iwe ni Mkristo wa kawaida, iwe ni mtu yeyote kwa imani yako, tuna nafasi ya kutubu, na hata tukiondoka duniani tuweze kwenda kukutana na Baba yetu na Muumba wetu ambaye alituumba kwa kusudi lake na anatamani sana turudi nyumbani hata leo. Tusikubali kupotea, tusikubali kupotea, tusikubali kupotea, bali turudi nyumbani kwa Baba yetu salama na kwa furaha. Siku ile kila kiumbe kinasubiria, miti inasubiria, ardhi inasubiria, magari, mito, bahari asubiria ile siku, kwa sababu vyote ninavyovitaja vina uhai, vinasubiria ile siku kuona udhihirisho wa wana wa Mungu utakavyokuwa, kuona Yesu akituchukua na kurudi nyumbani. Vyote vinasubiria hiyo siku kwa shauku, kuona je, mwendo wetu tutamalizaje? Lakini ile siku ambayo Yesu anakuja, tunatawala na Kristo na tunarudi nyumbani kwetu tukiwa salama, tunaingia Yerusalemu mpya tukiwa salama. Kila kiumbe kina shauku ya kusubiri hiyo siku, wanaitazamia hiyo siku. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza, hiyo ni kwa kutukanwa, kwa kupigwa vita, kwa kuteswa na dunia, kwa maana tutateswa kwa sababu hapa sisi sio kwetu, sisi sio ulimwengu huu. Kama Kristo aliteswa, sisi tutateswa pia, lakini utukufu wetu utakuwa mkubwa kuliko kawaida, kwa sababu tutapigana kwa uaminifu, tumesimama kwa uaminifu mpaka hatua ya mwisho.
Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea nguvu ya kushinda, uwe na mafuta ya kushinda, nguvu ya kusimama kila unapopitia changamoto. Unapoanguka, simama tena. Shida sio kuanguka, shida ni kubaki chini. Haleluya. Kila Mkristo anakosea, lakini shida ni kubaki kwenye makosa. Unatakiwa ukikosea unasimama tena, Mungu nisaidie, unaendelea na safari. Ndio watu wanashinda hivyo. Watu hawashinde kwa sababu hawaanguki, wanashinda kwa sababu walikataa kubaki chini. Haleluya. Ninakupenda na Mungu akubariki sana sana. Endelea kutufuatilia, subscribe, like na share na watu wengi kadri unavyoweza injili hii. Haleluya. Hatuwezi kuwa wote madhabahuni, lakini unaweza kushare na watu na Mungu akakubariki sana sana, na thawabu yako itakuwa kubwa mbinguni, kwa sababu utakuwa umehubiri pamoja na mimi, utakuwa ni mtendakazi pamoja na Kristo. Haleluya. Pia usisahau kwenda kutufollow kwenye page yetu ya Facebook ambayo tunashare mafundisho mengi, Moses R Moses. Moses R Moses Facebook, Instagram ni Prophet Moses Richards na TikTok ni Prophet Moses Richards. Twitter pia ni Prophet Moses Richards. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na nakutakia wakati mzuri. Ninakupenda sana sana kwa pendo la Kristo Yesu. Haleluya. Shalom.